Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Mbele yangu nina wanafunzi wa Assalaf Islamic Secondary Schools. Hawa wameongozana nasi katika msafara huu. Nina form 1 lakini pia nina form 2 na pia nina form 3. Lillahi alhamdu, sote mpaka sasa tuko salama. Wanafunzi wote mnaweza mkageuka huku kwa ajili ya kuweza kuzungumza walau kwa uchache, mtuhadithie mnavyoiona ziara, mlivyotizama katika ziara yenu na mmeenjoy kipi, na sasa mnataraji nini baada ya kurudi shuleni. Sasa mbele yangu nina mwanafunzi anayejulikana kwa jina la Sofia Wazir. Sofia Wazir ni binti ambaye anasoma kidato cha pili katika shule yetu ya Salaf Islamic Secondary School. Labda tuambie kwa uchache, yeye mpaka sasa amefurahi kuona mnyama gani, yani mnyama gani ambaye amemfurahisha katika kumtizama na alimkusudia katika kuja kumuona hii leo. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
My name is Sofia Waziri. I have enjoyed in this our school tour. The most animal which I have enjoyed most to see it is the zero braining animals. And also I have enjoyed to see the largest bird, which is known as ostrich. Thank you.
Masha Allah, naye huyu alikuwa akielezea hisia zake katika ziara hii. Nina wanafunzi ambaye ni hafidh al-Quran. Nadhani huyu ana mifano mingi katika Quran, jinsi au umuhimu wa kufanya ziara kama hizi. Huyu si mwingine ni Zulekha binti Muhammad katika kidato cha tatu Assalaf Islamic Seminary. Naye atuambie amefurahi kumuona mnyama gani katika ziara yake. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
My name is Zulekha Muhammad. I am a student of Assalaf Islamic Secondary School. In this trip I have enjoyed a lot and I am so happy for seeing different animals like elephants. Also, I am happy to see different animals like elephant, monkey and a lot and other animals.
Mashaallah, safi sana, ongera sana. Mbele ya macho yangu naona vijana wa Salaf Islamic Seminary wakiwa wanaandaandaa kile ambacho kinaitwa kwamba ni chakula cha mchana. Hawa ni vijana wetu wakiwa wao wako katika kamati ya maandalizi ya kuandaa chakula kwa ajili ya safari. Naam. Na mwanafunzi wa mwisho hapa nampa nafasi ya upendeleo, binti ambaye atatuwakilisha katika kuzungumza kidogo walau kwa uchache kwamba hiya farihat wa nadharat ay hayawan allati kana yuriduha nadhruha. Idhan biidhnillah alkarim, Kuluthum Ubaid popote alipo anaweza akaja hapa akatuambia madha raat fi hadhihi az-ziyaratu ash-sharifa. Naam, tafadhal mashkuran wa ma'juran walau daqiqa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Ismi Kulthum Abaid, jitu huna fi Tarangire likai azura baadhi alhayawanat. Wa mashallah kad raaitu alhayawanat alkathira wa bidhalika naqulu fatabarakallahu ahsanul khaliqin.
Masha Allah, masha Allah. Naam, bado tunaendelea na ziara na bado tunaendelea kutizama viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kwa uchache na huu ni muda wa kula, na kama ilivyo ada kwamba muda wa kula si muda wa kuzungumza, nasi tunawakaribisha katika chakula ambacho kimeandaliwa na wanafunzi wenu ambao wanawapenda na wanawatakia kheri katika ninyi nanyi kuja kuzuru hapa. Niko na Maalim Matola. Ustadh Matola, unaweza ukakaribia hapa kidogo ukatuambia kidogo nini ambacho umefurahi leo katika ziara yako ya hapa mbugani Tarangire. Allah akulipe kila la kheri. Naam, karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimefurahi kwa sababu tumefanikiwa kuona wanyama wengi, lakini pia ni sehemu ya watoto kujifunza katika vile ambavyo wanavisoma darasani, ikiwemo utalii wa ndani, vivutio Tanzania pamoja na nani mbalimbali za kijiografia. Kwa hivyo wamejifunza vingi kuanzia wanatoka shuleni, lakini pia ni sehemu ya wanafunzi kuburudika. Kwa hivyo kwa sisi walimu, hii ni nafasi nzuri ya kuwaonyesha Watanzania pamoja na wanafunzi wetu kwa ujumla namna gani nchi yetu Allah ameibariki. Wanajifunza kwa dalili huko barabarani wanapotembea kwamba fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Jazakumullahu khairan.
Mashaallah, mashaallah, jazakallahu khairan. Na hichi ndicho chakula ambacho tunaingia kwa sasa katika kukitandika au katika kukipiga. Kwa hivyo tunawakaribisheni, na mpaka hapa niseme tu Allah akulipeni kila la kheri. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa ila liqa.